Kutumia. Kulikuwa na changamoto wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, wakati ya Mzee Kenyatta, mpaka sasa wakati wa Rais William Ruto. Kama kiongozi kutoka eneo pana la Bonde la Ufa, sisi kama jamii ya Wakalenjin hatuna shida na jamii ya Wakikuyu.
Hata kidogo.
Ikiwa kuna jamii Kenya hii ambayo imeishi na makabila zote 47 ni jamii ya Wakalenjin. Hata ninakotoka kule Nandi, Uasin Gishu na sehemu zingine. So hatuko na shida tu na mtu mmoja ambaye hana ajenda. Ajenda yake tu ni kuuza ukabila. Kuuza ukabila. In fact nilishangaa mbona anaongea hata Kiswahili kwa press conference. Anatakana kuongea tu na lugha ya Kikuyu kwa sababu huyo ni msemaji ambaye anauza ukabila kila wakati. Na hiyo inashangaza sana kwa sababu hata inahuzunisha sisi wengine. Wakati tulikuwa tunashabikia Profesa Kindiki akuwe mgombea mwenza wa Rais William Ruto, tulifikiri yeye kwa sababu ya umri na uzoefu kwa ile alikuwa sijui ndio angekuwa na ile perspective of a united and tribeless nation. Ya pili umeuliza kwa nini hii mambo yote
Sababu tuna, kwa nini kauli swali Cherargei, kwa sababu ni kama tunapigana vita tofauti, alafu ile shida wananchi bado iko pale pale, kwa sababu sasa ni kama safari walioianza tumeiacha, tumeanza mambo ya maslahi yetu, na ndio maana kila siku wanajitokeza barabarani.
Ndio nakuja hapo.
Kama watakuwa hawazungumzii wale vijana.
Ndio nakuja hapo uliponipatia heshima niongee kwa mara za zile ingawa umesema kitu kuhusu ndoa na hatutaki pia akina Nyutu akiongozwa na kiongozi ya kikabila Bwana Rigathi afunze excess tabia mbaya kuongea. Ni mzuri umemfundisha, ukiwachana mtu achika. Jambo la pili nilielezea, uliniuliza serikali je, imesikia kilio cha vijana, na nimeweza kupitia yale ambayo serikali inafanya kujaribu kusuluhisha, kwa sababu vijana wengi walienda barabara, mambo ya ufisadi, mambo ya ukosefu ya kazi, mambo ya uzembefu, mambo ya opulence na wastage government. Hizo vitu zote tumejaribu, na nilisema tulikuwa na motion, sijui kama National Assembly walikuwa na similar motion, tukaketi hiyo mambo yote kwa finance bill ya 2024, rais kwa sababu yako na alirusha nyuma, na nataka mtu yoyote ambaye anasema ilipitishwa baada ya rais kusema asiweke sahihi, tulitumia ile finance bill ya 2023 kukusanya ushuru, na hata kwa leo nimeona katika taarifa za KRA asilimia 6 juu tumeweza correct revenue kwa sababu ambazo kazi tunafanya. So kama bunge, na nilikuwa nimeelezea kwa mapana zile sheria zote ama zile statements nimetumia, kwa mfano mambo ya TSC kuwa tumeajiri walimu 76,000 na tutaongeza 24,000 na asilimia 99.9% ni vijana wadogo, ni vijana wa umri. So vijana tunawasikiza kwa sababu hii challenges ambao vijana wanapitia, sisi ni viongozi. Hata ukiona katika hii bench ama panelist yako asilimia 80 ya hapa sisi ni vijana. Tunasukuma ile ajenda kubwa, hata hii affordable housing ambao hao watu wanasema iko manyumba ya kwenda kuishi mbinguni, ati tungoje hizo manyumba. Na Rais William Ruto jana ambako rais aliongea hapa, ukipita Rashid, nimekuwa nikiendesha gari hapa nikitoka hapa Talanta Hela, ukipita hapo vijana, jeshi la vijana ambao wanaenda kufanya kazi kule kwangu hapo Kapsabet, serikali inajenga 220 affordable housing. Wanaandika vijana zaidi ya 300. Nilienda pale nikamuuliza, mnaonaje hii program? Akasema tunashukuru Mungu tumepata ya kila siku, tunajenga affordable markets katika kila county, hata penye ndugu yangu Nyutu anatoka, penye Wandeto anatoka. Mimi nataka niseme hivi, ile issues yote vijana wanasema, kwa mfano mambo ya kupambana na ufisadi hiyo ni tu, na mimi nataka niulize sisi kama bunge, hasa bunge la kitaifa, kwa sababu hawa ndio wanapea budget EACC kupambana na ufisadi. Leo rais aseme kwa mfano Nyutu afungwe kwa tuhuma za ufisadi, utaona wakikimbia kotini wanasema hiyo si kazi ya rais, hiyo ni kazi ya EACC. Leo rais aambie polisi mwende mushike fulani wa fulani, watasema hapana, Inspector General of Police na police is an independent institution. So lazima tukuwe na discipline. Na hao watu wanasema.